Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ningependa kukutaarifu kile ambacho kimetokea punde tu baada ya meya wa zamani wa Ubungo ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Boniface Jacob kukamatwa. Na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tulishuhudia kuna baadhi ya taarifa watu walikuwa wakisambaza mapema tu baada ya kukamatwa kwake ya kwamba ametekwa, na jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime likatoa taarifa ya kwamba limemkamata na linamshikilia Jacob Boniface kwa makosa ya kijinai, na kubwa zaidi ni kwamba wananchi wapuuze taarifa ya kwamba ametekwa. Na mida fulani hivi jeshi la polisi Tanzania wakamchukua meya wa zamani wa Ubungo Jacob Boniface akiwa ameambatana na wakili wake Emmanuel Mwasipu na kuelekea nyumbani kwake kufanya upekuzi. Sasa kubwa zaidi ni kitu gani ambacho polisi wamekutana nacho nyumbani kwa meya wa zamani wa Ubungo, lakini pia kuna taarifa ambayo Chadema wamechapisha kwenye mitandao yao ya kijamii usiku wa kuamkia leo, wakitoa taarifa zaidi kuhusu nini kilichotokea, lakini pia baada ya upekuzi kitu gani ambacho kinaendelea na nini ambacho kimepatikana. Hekima Mwasipu ambaye ni wakili wa meya wa zamani wa Ubungo ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alisema kwamba polisi wametumia dakika takribani 180 kufanya upekuzi nyumbani kwa Boniface maeneo ya Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam. Yaani upekuzi umefanyika kwa dakika 180. Wakili Mwasipu akiwa nje ya nyumba ya Boniface Jacob baada ya upekuzi huo amenukuliwa akisema yafuatayo mbele ya waandishi wa habari. Wamekuta tu dokumenti fulani hivi, alikuwa nafikiri alikuwa anaandika andika mutasari wa mambo yake ya kawaida. Taarifa ya polisi baada ya kumkamata Boniface Jacob ilieleza kwamba wanamshikilia meya huyo wa zamani kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo na kuwataka wananchi kupuuza uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. Lakini baada ya upekuzi kukamilika, Boniface Jacob akarudishwa na amelala rumande. Wakati Hekima Mwasipu ambaye ni wakili wa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob akizungumza na waandishi wa habari nje ya kituo cha polisi Oysterbay, alisema kwamba mteja wake Boniface amekosa dhamana, hivyo amelala rumande. Wakili Mwasipu amenukuliwa akisema tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki. Kwa hiyo walivyoanza kumchukua maelezo ya onyo mteja wetu, tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote. Kwa hiyo kama kuna maelezo anakusudia kutoa, atatoa mahakamani. Tumeomba dhamana. Kwa bahati mbaya RCO Msangi akasema yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma. Kwa mujibu wa sheria polisi wanatakiwa kumshikilia sio zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kwa kuwa alikamatwa saa 10 tarehe 18, tunatarajia mpaka leo saa 10 jioni masaa 24 atakuwa yameshatimia. Baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpatia dhamana. Huyu ni wakili Mwasipu ambaye ni wakili wa meya wa zamani wa Ubungo akielezea nini ambacho kinaendelea, lakini anasema tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki. Kuna moja kati ya taarifa pia nimeiona kwenye mtandao wa X, yani zamani Twitter. Ni moja kati ya taarifa ambazo aliziposti huyu meya wa zamani wa Ubungo Jacob Boniface. Bwana, tutakwenda kuiangalia taarifa hiyo, ni ya moto kweli kweli. Kwangu mimi nahisi ni moja kati ya taarifa yenye ukakasi mkubwa mno, hivyo huenda pia ikawa ni sababu kubwa ya yeye kukamatwa kwake. Lakini pia siku chache zilizopita, ukipita kwenye akaunti yake ya X zamani Twitter, utakutana na posti ameposti screenshot za message kwamba alikuwa anaarifiwa ya kwamba kuna mpango mkubwa unasukwa kwa ajili ya kumtengenezea kesi.
Hivyo akaposti pale na kuandika kwamba nimepata taarifa zenu ya kwamba mnataka kunipatia kesi, nimejipanga kwa lolote ambalo litatokea. Vipo vitu hivyo ameviandika pale siku mbili tatu nyuma, lakini pia jana kweli anakamatwa. Taarifa ya Chadema ambayo wameitoa inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Mwanachama wetu mgombea nafasi ya wenyekiti kanda ya Pwani na meya mstaafu wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amekamatwa na jeshi la polisi alipokuwa katika hoteli moja leo jioni Sinza majira ya saa 11 jioni tarehe 18 Septemba mwaka 2024. Baada ya kumfikisha kituo cha polisi Oysterbay, waliamua kwenda kufanya upekuzi nyumbani kwake majira ya saa 2 usiku. Upekuzi huo ulikamilika saa 5 na dakika 40 usiku na polisi hawajaondoka na kitu chochote kutoka nyumbani kwake walikofanya upekuzi. Baada ya upekuzi kukamilika, walimrudisha kituo cha polisi cha Oysterbay. Kwa hatua za awali tunalaani ukamataji huu uliotumia nguvu kupita kiasi. Pili, tunafuatilia kinachoendelea kwa umakini mkubwa, kwani ni mwendelezo wa vitisho na kutujengea hofu Chadema na wananchi, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Polisi walitumia nguvu kubwa katika kumkamata, jambo ambalo limepelekea kuchana nguo zake kwa sababu ya matumizi makubwa ya nguvu kinyume na sheria inavyowaelekeza. Tunafuatilia kwa makini tukio hili na wanasheria wetu wanafuatilia kila hatua kwa umakini ili kuhakikisha kuwa haki zake za kisheria zinalindwa wakati wote. Tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu sheria, kuzingatia haki za Boniface Jacob kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kumpatia dhamana. Imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hicho ndicho kilichotokea ya, na ningependa zaidi ukae karibu na Uhuru Media Online. Nimesema hapa tutakwenda kuangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo tunahisi pia huenda ni sababu kubwa iliyopelekea kukamatwa kwa meya wa zamani wa Ubungo Jacob Boniface. Ukipita kwenye mtandao wake wa X, zamani Twitter, utakuta kuna tuhuma nzito ambazo ameziandika pia. Kama ni mtu ambaye unazunguka katika mtandao wa X zamani Twitter, utakuwa umekutana na mtu mmoja anaitwa Mafwele, amesambaa sana Twitter, yaani ni moja kati ya trending story kubwa kumhusu yeye hapa nyumbani Tanzania katika mtandao wa X zamani Twitter. Lakini mambo mazito aliyomwandikia Mafwele huenda pia akawa ni sababu. Mimi nataka baadaye tupitie kidogo tuone ni vitu gani hivyo ambavyo aliviandika, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vizito, lakini pia vitakuwa vinahitaji ushahidi. Ndio maana wanasema kwamba anashikiliwa kwa kusambaza habari za uongo na kuzua taharuki kwenye jamii. Ni habari zipi hizo za uongo ambazo anatuhumiwa nazo? Basi tutapita kwenye peji yake tuangalie amekuwa akiposti vitu gani ambavyo vinaashiria ya kwamba ni habari za uongo, lakini pia ni habari ambazo zinaibua taharuki kwenye jamii. Kubwa, kaa karibu nasi na endelea kutufuatilia kwa ukaribu, lakini pia kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu sana katika habari mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuhabarisha. Kubwa, kaa karibu nasi kila wakati.